So tunazidi kusonga mbele ya gita zuri na gita lenye kukuonyesha kwamba we kiwango chako kikubwa cha gita ni gita ambalo utalifanya mara nyingi sana kwa scale. Kipande ni kitu ambacho unaweza ukacreate kikatengenezeka kwa vyovyote vile, na ukapiga tu, ukisimama pale mtu akikusikiliza atakuona tu jamani mzuri. Lakini sasa ukitaka kujua uzuri na ubora wako ni pale unapo move kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine kwa kutumia zile hisia zako za ndani. Scale ni hisia za mtu ambazo huwaga zinatoka ndani ya mtu. Mara nyingi scale unaweza uka create kama vile mtu anavyopiga, lakini haiwezi kuwa sustain vile vile kama mtu alivyopiga. Yaani itatembea mle mle kwenye njia zile zile, lakini bado kuna vitu vitatofautiana kidogo kutokana na kichwa chako kina gain kutupa nini sisi tunaosikiliza. Issue ndo naanziaga hapo. Kwa hiyo scale, yani tukitaka kujua uwezo wako wa gita kwamba unafanya gita la design gani, gita lako unalofanya ni zuri au ni baya, ni kwenye uchezaji wa scale. Hapo ndipo tunapogundua kiwango chako. So tutajifunza tu vitu baadhi ambavyo vitatupa mwanga kwenye mishiko yetu mitatu ambaye ni C shape, E shape pamoja na A shape. Kwa tutatafuta scale ambazo zinaendana na hii mishiko ili kutupa mwanga pamoja na vitu vingine vingine ambavyo tutaviona vinaenda kwenye hiyo melody ambayo tulikuwa tunacheza hivyo. So kitu cha kwanza kabisa tutafanya kitu cha design hii. Sawa. Sawa. Tunaishia hapa kwenye uzi namba 5 kwenye hii doti. Kwenye hii doti ndipo mahali tunaishia. Tunaona. Kwa hiyo the first kwenye namba moja yetu noti ambayo inahusika ni pamoja na hii. Sawa. Namba 5 pamoja na namba 2 ndio noti ambazo zinahusika kuibeba hii C shape yetu. Ndio maana tukifanya hivi yani tukianguka hapa ndio tumetimiza ile haja ya hiyo scale ambayo inatakiwa. Kwa hiyo vitu ambavyo vinakuwaga ni point za msingi ndio hizo. Yaani unapotembea kwenye ule mshiko au unapotembea kwenye ile scale yako, hakikisho ni ukaanguka kwenye ile noti ambayo inatakiwa. Sawa. Kwa hiyo tunaweza tukafanya ndio tutakuwa tumetimiza malengo ya ambayo noti yetu inayobeba hii C shape. Noti hii hapa ambayo ni kwenye uzi namba 2 na noti hii hapa ambayo ni kwenye uzi namba 5. Hii octave ndio inabeba uhalisia wa noti sahihi ambazo za hapa kwenye C shape ambayo ndio namba 1 yetu. Kwa hiyo unapofanya scale, yani scale wewe anzia popote unapotaka kuanzia, ila hakikisho tu ni unapoanguka, yani unapomaliza hakikisha umalize kwenye ile noti husika, ile key. Kwa hiyo C shape. Kwa hiyo na mimi naanzia popote ninapotaka kuanzia. Kwa mfano sasa hivi naanzia kwenye uzi namba 4. Unaona? Haya, sasa hivi naanzia kwenye uzi namba 2. Unaona? Yaani scale waga ni unaanzia popote unapotaka kuanzia. Haya, sasa hivi naanzia uzi namba 1. Unaona? Sasa hivi naanzia uzi namba 6. Unaona?
Yaani usahihi tu ni uanguke kwenye noti husika. Kwa hiyo haya, naanzia uzi namba 6 tena vile vile. Tunaona waanguke tu kwenye kwa hiyo sawa, unaona? Yaani wewe fanya chochote unachoweza kufanya, lakini hakikisha hitimisho lako ukahitimishe kwenye noti sahihi. Tumesema noti yetu kwenye hii C shape iko namba 5 ambaye ni hapa na hapa kwenye namba 2. Hizi ndo noti ambazo zinamaliza. Yaani anzia popote, lakini hakikisha umemaliza kati ya noti hii au noti hii. Pia unaweza ukamaliza kwenye noti ambayo inakuwa ni flat, lakini ambazo ziko kwenye, unaona. Kwa hiyo unaweza ukamaliza hapa, unaweza ukamalizia hapa, au unaweza ukamalizia hapa. Yaani sasa nisikilize kwa makini. Unaona hizi noti zilizoshikwa? Nimeshika hapa namba 5, nikashika hapa namba 4. Kwa hapa pia unaweza ukamalizia. Nikashika hapa namba 3 na hapa namba 2. Kwa hiyo kwenye hizi noti haya naanza scale, tamalizia kwenye noti namba 5. Tunaona nitamalizia sasa hivi kwenye noti namba 4. Tunaona nitamalizia namba 3. Tamalizia namba 2. Sawa. Kwa hiyo ni ubunifu wako, lakini ukitaka kuikamilisha ile noti iliye vizuri, unamalizia kati kwenye namba 5 au namba 2. Hizi ndo key husika ya hii mshiko. Kwa hiyo na tukishika A shape, nyuzi yetu ambayo inaikamilisha C shape hapa ni A shape ni kwenye uzi namba 3. Kwa hiyo tunaona sawa sawa. Sawa. Kwa hiyo noti yetu husika ambayo mara nyingi sana ukicheza skeli zako ukiwa unacheza kwenye A shape, popote unapoenda unamalizia na hapa kwenye uzi namba 3. Tukishika C shape sawa. Tukishika E shape sawa. Noti yetu ambayo inaibeba C shape ni hii hapa, noti namba, uzi namba 4. Kwenye hii noti uzi namba 4. Hii namba 1 na namba 4. Kwa hiyo hizi ndio unaweza ukamalizia. Sawa. Kwa hiyo sawa.
Ni vitu ambavyo ni vya muhimu sana na ni point ambazo ni za muhimu sana katika kufanya scale. Kwa mfano tunarudi sasa kwenye C shape yetu.